Ni nzito. Ndio maana unaona watu wanafanya maajabu. Kwa hiyo swala hili la kusema kwamba Mwenyezi Mungu amekataza, maana kuna kitu kinachoitwa nafi na nahi, lazima vieleweke. Nafi ni kukataa kwamba kitu hiki hakiwezekani, na nahi ni kukataza kinachoweza kufanywa, ndio maana yake. Sasa lazima haya mambo yafahamike. Kwa usipoyafahamu Qur'an kwako itakuwa ni mtihani, ni shida, shida sana. Yaani hapa nashangaa kabisa hata wale watu eti wamekaa kabisa, mtu anasema yeye kasoma tamta eti mambo haya hayajui. Yaani ni vitu vinachekesha. Cha pili kikaja katika swala la pili, likaja katika habari za jambo la pili likaja.
Swali la pili, Sheikh Yusuf Diwani.
Naam.
Kabla hajajibu swali la pili, atueleze mazingira ya dunia, kwa sababu yeye anakaa kwenye Qur'ani, sawa?
Samahani kidogo.
Ngoja nakuja basi, niache kwanza.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe umesema mimi nimekaa kimya.
Samahani kidogo.
Hujajibu swali sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nataka nikumbushe kitu, sawa? Mjadala wetu unajibiwa kwa kitabu na sunna. Dalili zetu ni Qur'ani na sunna, sawa? Sasa mazingira ya dunia, swali ambalo linakuja sasa linaulizia mazingira ya dunia, sawa? Mazingira ya dunia utajibiwa, sawa? Subiri kidogo. Mazingira ya dunia utajibiwa, sawa? Yaani hapo ukitaka dunia tumekuletea wanahistoria wako hapa, si unataka historia utapewa. Tumekuletea wanasayansi wako hapa, unataka sayansi, wanajiografia wako hapa, sawa? Kwa hiyo yote haya utapewa, utafidishwa, utafurahi, sawa? Ukiacha utakuwa umeacha kwa makusudi tu. Kwa hiyo kimsingi tunakwenda kwenye maswali. Swali la kwanza lilikuwa ni riba, sawa? Hili ndio swali la kwanza, na mimi nasimamia msingi wa maswali. Swali la kwanza limeulizwa ni riba, kwamba Mwenyezi Mungu ametangaza vita, ndio swali liloulizwa baina ya watu wanaokula riba. Swali likaja, je,